Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Nimempendeza Mungu siku nyingine ya leo ambapo Bwana amenipa kibali kuzungumza na wewe kwa habari ya hali inayoendelea sasa. Watu wanajiuliza kwa habari ya vita inayoendelea. Je, ndiyo huu mwisho? Leo tunajifunza somo kwa habari ya dalili za mwisho wa dunia. Ni kweli mwisho wa dunia umekaribia, wapendwa. Ni kweli tuko nyakati hatari sana, nyakati hatari sana kuliko vile tunavyofikiria, vile tunavyodhani. Tupo nyakati ambazo mpendwa unamhitaji Mungu kuliko kitu chochote. Tupo kipindi ambacho mpendwa, sio kipindi cha kuongea ongea, sio kipindi cha kuweka umbea umbea, sio kipindi cha unafiki, sio kipindi cha kutafuta miujiza tu tukamsahau Yesu, sio kipindi ambacho tunakaa na mambo yetu zaidi. Watu leo wapo kanisani wanafanya uzinzi, leo watu wapo kanisani lakini maisha yao ya kiroho yamekufa kabisa. Nitazungumza leo somo hili ili uweze kuelewa kwa nini mimi nazungumza mambo haya. Somo la leo, ishara za siku za mwisho wa dunia. Biblia inafafanua matukio, hali, mitazamo mbalimbali, kwa sababu wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu wakamuuliza, hebu tuambie, ni ipi dalili ya kuja kwako katika ule mlima Mizeituni? Ukisoma katika ile Mathayo 24 utayaona hayo. Biblia ina kila kipindi iko cha kuja kwake Yesu ni kama zama za mwisho. Maana baada ya kuja kwake Yesu dunia ndio inakuwa imefika mwisho. Na sasa hivi kuna usemi, watu wengi wanasema Yesu alisema atarudi, yuko wapi? Yuko wapi? Lakini nataka nikwambie Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anarudi. Mwana kondoo anarudi. Anakuja kulichukua kanisa. Anakuja kuchukua watu wake wasio na kunyanzi. Anakuja kuchukua kanisa lililokuwa pure linalomhitaji Yesu. Anakuja kuchukua watu waliookoka kweli kweli. Haleluya. Mathayo 24:13 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Alitaka kujua. Sasa nataka nikuelezee vitu ambavyo amevizungumza Yesu, dalili. Katika utasoma katika hiyo Luka 24:3 na kuendelea. Biblia inatabiri mambo mengi ambayo yangetukia wakati ule ule kuwa ni ishara ya kutambua siku za mwisho. Ukisoma Luka 21 kuanzia mstari wa 7 na nimezungumzia mifano kadhaa. Hii Mathayo 24 mstari wa 3 imezungumzia pia mambo ambayo amezungumzia. Jambo la kwanza, Yesu alizungumzia kwa habari ya vita. Alitabiri taifa litapigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Mwingine anasema mbona vita zilianza tokea hiyo vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia? Ndiyo, dalili za mwisho zilianzia mwaka 1914, dalili ambazo zilitabiriwa. Kwa mpaka sasa tuko kwenye kipindi ambacho Yesu wakati wowote anarudi. Yesu wakati wowote anakuja. Hakuna ajua. Biblia inasema hata malaika hawajui ni lini Yesu atakuja. Hata malaika. Kwa hiyo itakuwa ghafla. Saa nyingine itakuwa kama hivi nimekaa hapa ninahubiri. Saa nyingine nitakuwa nimelala. Saa nyingine utakuwa wewe unakisikiliza kama hivi. Saa nyingine utakuwa upo huko unacheza. Wengine watakuwa baa. Tazama vita ilivyotokea Israel kipindi hiki, jinsi walivyovamiwa.
Nearly 3,000 people attended
Walikuwa wapo kwenye music festival.
Israel on Saturday.
A thousand of people wakicheza wakiburudika, kumbe watu huku wamejiandaa kwa ajili ya kuvamia.
It would be.
Kuna clip moja nimeiona, ile jeshi la Palestine wakiwa kwenye mazoezi ya kubomoa ule ukuta ili waweze kuingia Israel. Kwa hiyo kumbe kipindi huku watu wanasherehekea, wengine huku walikuwa tayari wao wapo kwenye maandalizi. Kipindi wewe umelala, Yesu yupo kwenye maandalizi kuja kuchukua kanisa. Kipindi wewe unacheza, Yesu yupo kwenye maandalizi kulichukua kanisa. Kipindi wewe Huko unaendelea na dhambi zako, Yesu anajipo kwenye maandalizi kulichukua kanisa. Kipindi wewe upo kwenye starehe zako, Yesu yupo. Kipindi wewe upo kwenye kutegemea ujenge, uoe, upate gari, upate nini, Yesu yupo kwenye maandalizi ya kulichukua kanisa. Mpendwa, ghafla bin vu atarudi. Sisemi tusiwe na mipango, tusifanye biashara, tufanye nini? Hapana, hata mimi nina mipango yangu ninafanya, lakini mipango yako ifanye ukiwa na Yesu moyoni, ukiwa tayari umemweka hapa. Ina maana kwenye mipango yako kwamba hata akikuta kwenye mipango yako utakuwa salama, akikuta katika hali hiyo utakuwa salama, kuliko mpendo ukahangaika na mipango, ukahangaika na mambo yako, ukahangaika na vitu vyako, ukahangaika sijui na nini, kumbe moyoni kwako hauko salama. Yesu anakuja ghafla bin vu, anakuacha. Je, mipango yako itakusaidia nini? Yesu alitabiri jambo la kwanza ni vita, taifa litapigana na taifa lingine. Ndiko kitu ambacho alikitabiri. Ukisoma hiyo Mathayo 24 mstari wa 7 utaona. Lakini pia Ufunuo 6 mstari wa 4 alitabiri kwamba mpanda farasi wa mfano aliwakilisha vita, angeondoa amani duniani. Kuna mpanda farasi ambao ni mfano wa vita. Namba 2 ambacho alitabiri ni njaa kali. Yesu alitabiri kutakuwa na upungufu wa chakula. Leo tunasikia kila siku mabadiliko ya tabia ya nchi. Mara mvua zinakuja kubwa, mara mvua zipo. Sasa hivi tumeambiwa kuna El Nino, hatujui itakuja kwa kubwa kiasi gani. Hatujui kwamba itaponyesha mazao. Watu wengine wanaweza kafurahia, afadhali kuna mwaka kuna mvua kubwa, lakini inaweza ikaja mvua kubwa ambayo badala ya kuleta neema ikaleta majanga, mazao yakasombwa, bado itakuwa bado ni njaa. Kwa tumuombe Mungu sana. Tuombe Mungu sana mpendwa. Tuombe Mungu sana. Ni wakati wa kuomba sana. Ni wakati wa kuomba sana. Endesha maisha yako sawa, kwa sababu tunaishi duniani, mwili unahitaji kuendeshwa maisha, lakini hakikisha una Yesu ndani mwako. Hangaika na biashara yako sawa, lakini hakikisha una Yesu moyoni mwako. Fanya kazi yako kwa bidii uliyoajiriwa na unayojiajiri, lakini hakikisha ya kwamba Yesu yupo moyoni mwako. Panga mipango yako ya ndoa, hakikisha Yesu yupo moyoni mwako. Ya, kitabu cha Ufunuo kitabiri kuhusu mpanda farasi. Tumezungumza kwa habari ya njaa kali, mpanda farasi mwingine wa mfano ambaye angeleta njaa kali sehemu nyingi duniani. Ufunuo 6 mstari wa 5 mpaka wa 6 utasoma. Lakini matetemeko makubwa ya ardhi, nadhani mmesikia matetemeko sasa hivi yanavyoua. Mengi yalitokea Misri na wapi, yameua watu zaidi ya 1000. Ni dalili mpendwa, usifikiri tu vipo vipo, ni dalili mpendwa. Yote hii unakumbushwa wewe lile alilosema Bwana, unakumbushwa wewe. Mwingine anasema imetokea wale, imetokea kule, imetokea kule. Hapana, Yesu anakukumbusha. Yesu anakukumbusha. Lakini pia dalili nyingine ambayo ilizungumzwa ni magonjwa. Tunaona yamelipuka magonjwa mbalimbali. Tulikuwa na gonjwa gani ile? COVID-19. Sasa unaona kama limepita, lakini bado lipo. Lakini si kwamba lilikuja kutuua, kutumaliza, lilikuja kutukumbusha. Ng'ang'ana na Yesu, pambana maisha yako kwa Yesu. Hakikisha Yesu umwachi, hakikisha utoki. Na kama hujampokea Yesu, mpokee sasa. Bwana Mwokozi wa maisha. Mambo yalizungumzwa kwa habari ya uhalifu, yalitabiriwa kwa habari ya uhalifu kwamba ndipo wengi watajikwaa na watasalitiana na kuchukiana. Lakini kuna jambo lingine limezungumzwa kwamba manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Mpendwa, kuna Makristo na manabii wengi wanatokea. Injili imechafuliwa, huo ndio ukweli. Na kila siku anasema sema Bwana Bwana, ni kweli. Watu wengine wapo kwenye dili, watu wengine wametumwa na shetani. Sitaki kulizungumza hili sana, lakini nataka nikuonye kwamba pia uwe macho. Ni kipindi cha mwisho, manabii wa uongo wapo, wapo. Kwa hiyo unapomtafuta Yesu kuwa makini, usije pia ukakosea. Na ni kazi kuwajua. Hakuna atakayejitangaza mimi ni nabii wa uongo. Kama atasema atajikita kama wa kweli, Kuwa macho mpendwa, ni nyakati za mwisho. Na sababu ya kuongezeka maasi, upendo wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Amen. 14, na nalipenda sana hili neno. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Haleluya. Inasema habari njema. Mpendwa, nimekuletea habari njema, habari ya Yesu, habari njema. Nyakati ni za mwisho, tumefika mwisho. Hii ni habari njema kwa ajili ya maisha yako mpendwa, ni kwa ajili ya wewe uweze kwenda mbinguni, usiende motoni mpendwa. Jehanamu haikuumbiwa wewe. Wewe hujaumbiwa uende jehanamu, umeumbiwa uende mbinguni. Mbinguni ndiyo sehemu yako. Acha uovu katende wema, acha mabaya katende mazuri, acha unafiki kawe na moyo safi, acha ugomvi, acha pombe, acha uzinzi, acha uasherati, acha wizi, mrudie Yesu. Wewe ambaye ulimwacha Yesu, rudi kwa Yesu leo. Wewe ambaye hujawahi kuingia kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo. Ni salama, ni salama mpendwa. Asante Yesu. Namtukuza Mungu sana aliyeniokoa, aliyenipa wokovu, aliyenipa habari njema, neema hii nikaipata. Namuomba sana Mungu neema hii isinitoke, kwa sababu nafurahia kuwa ndani ya Yesu, napata raha kuwa ndani ya Yesu. Pendwa, shika sana ulicho nacho. Wewe mwimbaji, imba sana. Wewe mhubiri, hubiri sana. Shemasi, hudumu sana kanisani. Mzee wa kanisa, simama kwenye zamu yako kwa nguvu zote. Yesu anakuja. Mchungaji, chunga kondoo. Nabii, toa unabii wa haki, usitoe unabii wa uongo. Mtume, panda makanisa, fundisha watu kutoka katika chini waende wakamtumikie Mungu, wawe wachungaji, watumishi katika nafasi zao mbalimbali. Mwinjilisti, hubiri sana Injili, hubiri, hubiri, hubiri. Yesu yuaja. Mwana kondoo ameshinda, tumfuate yeye. Jesus vision is our mission. We are proud.